Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya.
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa.
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
Elimu, ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
This is Radio Africa.
Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Sing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds, and it's by my doorstep, singing sweet song and the melody pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds by my doorstep, singing sweet song and the melody pure and true, saying, this is my message to you.
This is Radio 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 Free Africa.
Mpenzi msikilizaji wa Radio Free Africa, karibu katika kipindi cha Mwanga Bora. Mwanga Bora hii leo utajikita katika swala zima la nini hasa misingi bora ya malezi na makuzi kwa watoto katika kumjua Mwenyezi Mungu. Kipindi cha Mwanga Bora kimeweza kufanya mahojiano mbalimbali juu ya mada yetu ya leo, kueleza majukumu ya wazazi katika familia, viongozi wa serikali, viongozi wa dini. Lengo ni kuendeleza utamaduni wetu wa Kitanzania. Mwandaaji na mtayarishaji wa kipindi hiki naitwa Francis Cleophas. Pia nimeweza kushirikiana na Dennis Mwasalanga kutoka jijini Dar es Salaam. Msikilizaji wa Mwanga Bora kupitia Radio Free Africa, karibu uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Kwa majina yangu naitwa Ruth Hadi Omenda, ni katibu wa Marota. Marota ni muunganiko wa dayosisi tatu, Mara, Rorya na Tarime. Umoja huu ulianza mwaka 2022 na kongamano letu la kwanza tulifanya katika dayosisi yetu ya Tarime, lilifanyika Juni mwaka jana, na mwaka huu limekuja katika dayosisi yetu ya Rorya. Na lengo kuu la kongamano hili ni kuweza kujifunza namna ya kulea watoto wetu na familia zetu kwa ujumla. Kwa nini tumeweka kulea watoto na familia kwa ujumla? Sisi kama wazazi tumeona kwamba kwa sasa hivi swala la malezi kwa wazazi wengi na watoto wao linakwenda kinyume sana. Watoto wengi wamekuwa katika ndoa za utotoni, watoto wengi wamepoteza maadili, wengine wameingia kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia, wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo kutokana na hilo tumeona ni vizuri sisi wakina mama wa dayosisi tatu tuweze kuungana na kuweza kufundishana na kusaidiana namna ya kulea watoto wetu.
Wito wako sasa kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanalea watoto wao katika misingi ya kumjua Mwenyezi Mungu.
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba tuendelee kuwalea watoto wetu kama Biblia inavyosema kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ni washauri wazazi wenzangu, tujitahidi kuwalea watoto wetu katika misingi ya dini. Hii itawasaidia watoto wetu wakikua na kumjua Mungu na kuepukana na tabia zingine ambazo sio nzuri. Pia tuzame sana katika maombi kwa ajili ya kuombea watoto wetu.
Licha ya mada ya malezi, kuna mada nyingine tofauti labda ambazo zitakuwepo katika kongamano lenu ila
Ndiyo, mada kubwa sana tutajikita kwa kufundisha wakina mama namna ya kuwasaidia watoto na wamama wenyewe kuepukana na ndoa ya jinsia moja. Ulimwengu wa sasa umechafuka, swala la ndoa ya jinsia moja limepamba moto sana ulimwenguni. Kwa hiyo sisi kama wakina mama wa Marota tumeamua kushikana kwa nguvu ili kuweza kuwafundisha wakina mama waweze kuwalea watoto na familia zetu na sisi wenyewe kukataa jambo hili kwa nguvu zote.
na pia kwa mara wamekuwa wakidhani kwamba mwanamke ni tegemezi. Nyie kama viongozi wa dini mmejipanga vipi kuhakikisha mnaondoa huu mfumo dume?
Tumejipanga wakina mama kwa kufundishana kwanza namna ya mama kuweza kujisimamia na kujitegemea katika familia yake. Tunakwenda kujifunza namna ya kutambua rasilimali tulizonazo na namna ya kuzitumia ili kumsaidia mama huyu aweze kuongeza kipato, asiweze kuonekana kwamba yeye ni mama tu ambaye ni tegemezi na ni mama ambaye yeye anatakiwa akae tu na kusubiri kuletewa. Tutakuwa na somo la ujasiriamali. Tutafundisha kina mama masuala ya kutengeneza mabatiki, masuala ya kutengeneza keki na mengine mengi tu ili kumsaidia mama aweze kujikwamua kiuchumi.
Watu wengi tumekuwa tukiona wakipata elimu ya ujasiriamali, lakini changamoto kubwa ni swala zima la mitaji. Nyie kama kanisa au umaki, labda kuna mikakati yoyote ambayo umeweka kwa ajili ya kuwawezesha hawa wanawake ambao watakuwa tayari wamepatiwa hii elimu na kuanzisha miradi yao midogo midogo?
Sisi kina mama tumejipanga sana. Tumeanzisha vikoba ndani ya makanisa yetu. Wakina mama wengi wamejitokeza kujiunga na vikoba. Kwa hiyo vikoba ile inasaidia kina mama kupata mikopo midogo midogo, na kina mama wengi wamekopa, mikopo hiyo imeweza kuwasaidia kujikwamua kiuchumi.
Wito wako sasa kwa wanawake bila kujali ni dhehebu gani, kuhakikisha wanajikita kwenye swala zima la ujasiriamali ili kuondokana na swala zima la utegemezi.
Wito wangu kwa wanawake wote ulimwenguni kote, hebu tuamke, tusiwe tegemezi. Tuamke, kila mama aamke ajue namna ya kujitegemea. Tufanye kazi zetu kwa mikono yetu, tuingie kwenye vikoba kwa wingi na makundi mbalimbali yanayokopesha, tuingie hata kwenye mabenki. Kina mama tunaweza, ili tuweze kusimamia familia zetu na taifa letu kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mchungaji Anna Rose Nyamubi. Ni mjumbe katika kongamano hili la Marota ambalo ni kongamano linalotukutanisha kina mama wa Kikristo kanisa Anglican wa Diocese tatu, kwa maana ya Diocese ya Mara, Tarime na Rorya.
Kongamano hili ni muhimu sana kwetu kwa sababu kwanza kabisa linaleta umoja kwa kina mama wa dayosisi hizi tatu, lakini pia linatupa nafasi ya kujadili, kutafakari na kuzungumzia mambo mbalimbali yatuhusuyo kina mama kwa ajili ya mustakabali mzima wa familia zetu, kanisa letu na nchi yetu kwa ujumla. Katika mambo mbalimbali tutakayokwenda kujadili ni pamoja na malezi kwa watoto wetu ya Kikristo. Swala hili ni muhimu sana tunapozungumzia malezi ya watoto wetu. Tukumbuke kwamba watoto wetu hawa ndio raia wa kesho, ndio viongozi wa kesho, ndio walezi wetu sisi wa kesho. Ni muhimu mno kuwaandaa kama vile ambavyo tunaona inapasa, wakijua mila na desturi za nchi yetu, lakini zaidi wakiwa na hofu ya Mungu. Wote ni mashahidi kwamba ulimwengu sasa hivi unakwenda kasi, mtandao umekuwa wazi kabisa. Tulikuwa tunasikia zamani, jamani, dunia itakuwa kijiji. Leo tunashuhudia kwamba dunia ni kijiji. Mitandao iko wazi kwa marika yote, kwa watoto wetu wote. Tusipochukua nafasi zetu kama wazazi, hususan kina mama, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika mienendo tunayoifahamu, tunayoielewa, tutawapoteza na mwisho hata sisi wenyewe tutapata shida. Ni vizuri kufahamu makuzi ya watoto wetu, ni vizuri kufahamu wanajua nini na sisi tunajua nini, lakini zaidi ya yote kuwa na nguzo tegemeo ambalo ni Mwenyezi Mungu. Kumjua Mungu ni muhimu, kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa, kumjua Mungu ni nguzo ya maisha. Kwa hiyo mtoto anapojua kwamba yote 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 ni shida, yote yatapita, lakini yupo Mwenyezi Mungu, anakuwa akijiamini, anakuwa akiwa na amani ya akili, mwili na roho.
Mchungaji Nyamubi anaongeza kuwa wazazi sasa watenge muda wa kuzungumza na watoto wao. Lengo kubwa ni kusisitiza swala zima la malezi na maadili.
Ni kweli kabisa changamoto hiyo ipo katika dunia hii ya maendeleo, dunia hii ya kukimbizana na pesa. Wazazi wengi wamekuwa bize kwenye kutafuta fedha, kwenye mambo mengi, badala ya kuwa bize kulea na kutunza watoto wao. Mimi nililiona enzi hizo nikiwa mwalimu kwamba mzazi yuko tayari kumpeleka mtoto shule ya gharama kubwa sana, lakini hana muda wa kumfuatilia huyu mtoto huko aliko, anafundishwa, anakuwa namna gani. Na walio wengi, hata unapomuita mzazi kuja shuleni kwa ajili ya mtoto, atamtuma mfanyakazi wake, na wengi wa wafanyakazi hawajaenda shule, hawana elimu, hawana nini. Hii ni changamoto kubwa. Kwanza kabisa, mtoto ana ule muunganiko wa mama na mtoto, baba na mtoto unapotea, na mwisho wa siku mzazi unakuja kushangaa mtoto atakapokujibu vibaya bila kukuheshimu. Lakini pili, tunawaondolea amani na imani hawa watoto wetu, wanakuwa kama watu tu. Wakati tungewalea katika misingi ya kifamilia, wangejua ule umoja na mshikamano wa kifamilia kwao na wazazi, lakini hata wao na watoto wao. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba mwisho wa siku unapohangaikia pesa, unaihangaikia ili ifanyeje? Kumbe ni kwa ajili ya mtoto huyu. Kwa hiyo hakikisha malezi ya mtoto yanakwenda sambamba, vinginevyo hiki unachokihangaikia kitakosa mwenyewe, kitakosa mtumiaji, kitakosa mwendelezaji. Wito wangu kwa jamii nzima, hususan jamii ya Kikristo, lakini pia jamii ya Kitanzania, ule muungano na umoja wa kifamilia tuurudishe. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda. Hata alipomuumba mwanadamu, alimuumba Adamu, akamuumba na Eva, na baadaye wakawa na watoto. Hivyo hivyo na sisi turudishe mshikamano wa kifamilia. Wengi wetu ambao tuna mafanikio leo, ambao tuna nafasi nzuri katika nyanja mbalimbali, tulilelewa katika misingi ya kifamilia, ambapo baba alisimama kama baba, mama alisimama kama mama, na wengine katika familia katika kutulea na kutukuza. Tunapokimbia jukumu hilo, tunapoteza kabisa msimamo na mwisho wa familia zetu.
Wanawake wa Kikristo kupitia kanisa la Anglikani Tanzania Diocese ya Mara, Tarime na Rorya sasa wamekutana pamoja ili kutoa elimu ya Kikristo. Lengo ni kuweka mikakati ya pamoja kwa lengo la kumshinda shetani.
Naitwa Rosie Kayus, ni mke wa mchungaji kanisa Anglikana Dayosisi ya Rorya. Ni mratibu wa kina mama na watoto Dayosisi ya Rorya. Lengo la kina mama au lengo la kongamano hili ni kutaka kufanya uhamasishaji, lakini pia kuwafundisha kina mama wajitambue katika hali yao ya umama, lakini vile vile wapate kujijua katika kanisa la Mungu. Mara nyingi akina mama sisi ndio jeshi kubwa popote pale, iwe duniani, iwe Tanzania, iwe katika makanisa yetu, akina mama tuko wengi sana na watoto. Kwa hiyo mara nyingi tumekaa tukawaza tukasema kwamba ni bora sasa akina mama sisi tuamue kufanya uhamasishaji, na katika huo uhamasishaji tuweze kujifunza neno la Mungu, tuweze kuwafundisha akina mama kutoka katika nafasi walio nayo, katika fikra duni walizokuwa nazo, na waweze kujikwamua kimaisha na kiroho. Kwa hali hiyo basi tumeamua kuwafundisha ujasiriamali, tunawafundisha malezi ya mama na mtoto, tunafundisha masomo kama vikoba, ili akina mama tuweze kujikita katika hali nzima ya utafutaji wa maisha.
Jina langu naitwa Mchungaji Martha Henry Obura, ni mwenyekiti wa UMAKI Dayosisi tatu, Tarime, Mara na Rorya. Kifupi tunaita Marota. Kongamano hili tumeliandaa muda wa miezi 6, na makusudi makubwa ya kongamano hili ni kumjenga mwanamke kiroho lakini kimwili. Tunatamani kumwona mwanamke ambaye ana uwezo kiroho kwa ajili ya kuhudumia familia yake kwa maombi, kuhudumia kanisa kwa maombi, lakini kuhudumia jamii kwa maombi. Lakini pia tunatamani mwanamke ajue kumtunza mtoto, aujue usalama wa mtoto akiwa bado mdogo, lakini pia akikua. Mtoto huyu amfahamu Yesu, lakini akue akimpendeza Mungu na wanadamu.
Askofu Moses Yamo Masara ni askofu kanisa la Anglikani Tanzania Diocese ya Rorya. Anasisitiza ushirikiano, upendo mmoja, lengo ni kuimarisha makanisa.
Kuwa kufungua kongamano la kina mama, yani UMAKI kwa dayosisi za Mara, Rorya na Tarime, na hasa tukijenga umoja wetu ambao tunajiita One Mara au Mara Moja, kwa sababu dayosisi ya Mara ndiyo iliyozaa dayosisi ya Rorya na Tarime, na tumekuwa na ushirikiano wa karibu wa kufanya uinjilisti na kufanya huduma mbalimbali za kanisa na kuimarisha kanisa letu, na namna ambavyo tunahimiza watu wetu kufanya uinjilisti kwa pamoja, kujenga makanisa na kufanya miradi mingine ambayo inaleta umoja wa kanisa. Kwa hiyo Mara yetu moja tunataka kuona kwamba tuko pamoja katika kufanya utume na kufanya maendeleo mengine ambayo yanaijenga kanisa la Mungu. Ningependa kutoa wito kwa waumini wetu wa kanisa Anglikana, hasa dayosisi hizi za Mara, Rorya na Tarime, kuwa wamoja na kupendana na kuweza kutembeleana na kuweza kufahamiana vizuri na kujenga urafiki wa kindugu, ili waweze kujenga umoja wa kanisa na wewe wenyewe kujenga urafiki na kufahamiana vizuri na kutiana moyo ili tuweze kujenga mwili wa Kristo.
Pia kuna swala zima la miradi ambayo inaweza ikaanzishwa makanisani kwa lengo la kusaidia waumini ili kuondokana na swala zima la utegemezi. Wito wako sasa kwa waumini kuhakikisha wanatekeleza ile agizo?
Wito wangu hasa kwa kina mama au ambao kwenye kanisa letu au kanisa la jumla Mara hii ni kukaa pamoja na kuweza kuainisha ni changamoto zipi wanazozipitia za kimaendeleo na kuainisha mradi ambao wanaweza kufanya pamoja ambao italeta tija kwa wao wenyewe kujiendeleza kiuchumi na vile vile kuweza kuendeleza kanisa vile vile.
Kuhusu swala zima la waumini wa Anglikana hususan kwa kanda ya Mara kwamba bado mwitikio ni mdogo. Nyie kama maaskofu sasa mikakati yenu ni ipi kuhakikisha mnawaleta watu kwa pamoja na mnaweza kuvuna waumini wa kutosha?
Ni kweli kwamba ukiangalia sensa ya mwaka uliopita, mkoa mzima wa Mara ina karibu watu milioni 3 na kitu. Na kwenye milioni 3 hiyo Anglikana bado ni asilimia ndogo sana. Kwa takwimu hiyo tunaweza kwa dayosisi zote tatu Anglikana tunaweza kuwa tu asilimia karibu 5 ya population kubwa hiyo ya Mara.
Kwa hiyo bado kazi kubwa ya kufanya uinjilisti, kufungua makanisa mapya kwenye vijiji ambavyo havijafikiwa, hasa vijiji vile ambavyo viko kando kando ya Ziwa Victoria, ambao kuna wavuvi wengi wanakaa huko. Vijiji hivyo bado havijafikiwa kwa injili. Kwa hiyo wito wetu ni kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya uinjilisti wa kutosha nyumba kwa nyumba, kuhubiri ili kuweza kuongeza watu kanisani ili waweze kumfahamu Mungu na kubadilisha maisha yao.
Watu wakiwa mbali wanasikia Mara ya tofauti. Nyie labda kama maaskofu, kuna mikakati yote ambayo mmejipanga kwa ajili ya kubadili Mara ili Mara iendelee kusikika vizuri? Pia kumekuwepo na masuala mazima ya ukatili hapa nchini. Unadhani endapo watu watamjua Mungu wataweza kupunguza haya matendo?
Ndiyo, asante kwa swali zuri. Watu zamani wanafikiri Mara ni eneo ambalo ni watu wakatili ambao wanapiga watu, wanakata watu mapanga. Lakini kwa sasa Mara inabadilika sana. Watu wanavyozidi kufahamu Mungu na kufahamu kanisa, kukuja kanisani, wanafundishwa na wanabadilika kitabia na kimienendo. Kwa hiyo tunashuhudia ukatili ukiwa unapungua kwa kasi. Ingawaje ukatili ni swala kubwa ambalo linahitaji kanisa na jamii kwa ujumla kuweza kulizungumzia na kuweza kulipigia kelele ili watu wabadilike, ili waache ukatili wa kijinsia na ukatili mwingine ambao unaendelea. Kwa hiyo sisi kama kanisa, wito wetu kubwa ni kuweza kujenga watu wetu wamfahamu Mungu, wafahamu Biblia, ili waachane na vitendo vya ukatili, waweze kumrudia Mungu na kujenga uchumi wao wenyewe na kujenga familia zao.
Pia serikali sasa hivi imeweza kujikita kwenye swala zima la kuboresha miundombinu ya shule. Nini sasa wito wako kwa jamii hususan kwa Rorya, Tarime na Serengeti, kuondokana na swala zima la watoto kuwapeleka kwenye swala zima la ufugaji, mambo ya kilimo, ili watoto wawapeleke shule waweze kupata haki zao za msingi?
Shule ni muhimu na hata Biblia inasema elimu usiache, mshike sana elimu usiache aende zake. Na elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo wito wangu kubwa kwa jamii yetu ya mkoa wa Mara ni kuhakikisha kwamba tunawapeleka watoto shule wa kiume na wa kike na kuwapa nafasi sawa ili wasome. Wakisoma wakiwa na fani mbalimbali, wakiwa na fani ya uvuvi, wakiwa na fani ya kilimo, ufugaji, watakuja kufanya vizuri zaidi kuliko wakifanya hivyo kazi bila kuwa na elimu ambayo inawasaidia kuweza kupambana na changamoto zinazotokana na hali hizo za kilimo na ufugaji.
Naye Askofu Dr. Mwita Akiri, Kanisa la Anglikani Tanzania Diocese ya Tarime, anazungumzia juu ya neno kuu katika kongamano hilo.
Somo tulilopewa ambayo ni neno kuu la mkutano huu ni Yeremia sura ya 47 na mstari wa 7, na neno linasema, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Tunazungumza na akina mama hawa. Tunajua katika nchi nzima, kwa upande mmoja kina mama wana nguvu nyingi sana, uvumilivu mwingi, uwezo wa kukaa na familia na katika jamii wamebeba majukumu mengi. Lakini upande wa pili pia kina mama ni watu wanaoweza kufikiri wamekandamizwa, tukakosa kujua vipaji vyao. Na katika neno nilokuwa nikihubiri katika kufungua mkutano huu wa kina mama katika mkoa wetu Kanisa Anglikana Tanzania, madayosisi haya matatu, nilikuwa nataka kuwatia moyo. Wanaweza pia wao wenyewe wakawa chanzo cha matatizo sio yao tu, lakini hata ya wengine katika kanisa. Na nikatoa mfano wa namna ambavyo yule mama wa Kifilisti Delila alitumika akatoa siri ya Samsoni ambaye alikuwa mnadhiri wa Mungu hata kusababisha kuanguka kwake. Lakini pia nikatoa mfano mzuri juu ya vita alivyopiga Daudi akishindana na Wafilisti hao hao, lakini akishindana na shujaa Goliati. Na huo ni mfano mzuri kwamba alimshinda kwa silaha za Mungu, silaha na uwezo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nikisisitiza sana kwamba sasa ni uchaguzi wa mama, anataka kuweje, anataka kuwa mtu anayesaidia adui wa Mungu, adui wa kanisa, ama anaweza kuwa yule ambaye anajitolea kama alijitolea kijana yule Daudi na kumuua shujaa yule wa Filisti. Hilo lilikuwa ndio msisitizo wangu.
Na pia swala zima la waumini hususan kwa wilaya Tarime, kwa wanaume wamesema bado ni mdogo. Wito wako sasa kwa waumini nao wa kuacha tu kutoa tu kwamba mwanamke aende kusali na watoto, na wao wanaume waweze kujikita katika swala zima la kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kwamba katika mkoa wetu wa Mara kuna ujasiriamali mkubwa. Wanaume wanashughulika sana kwenye mashamba, kwenye biashara, wanafuga vile vile, na mara nyingi unakuta sasa hizo shughuli ndizo zinazowafanya wakati mwingine waone kama vile hawamhitaji Mungu. Lakini ni kweli kwamba tuna bado jukumu hilo kuhakikisha kwamba wanaume wanakuja na wao, kwa sababu moja rahisi sana, Ndio wanaoshikilia uchumi katika familia. Hata kama wanawake bado wanaweza kufanya shughuli zao za ujasiriamali hapa na pale, lakini wanaume tunajua kweli zile nyenzo na ile misingi ya kiuchumi. Ukizungumzia shamba namilikiwa na mwanamume, ukizungumzia ng'ombe wanamilikiwa na mwanamume, ukizungumzia biashara zilizo kubwa. Kwa hiyo ni rai yetu na wito wetu kwa wanaume kwamba hata wao Mungu anawapenda, hata wao wana nafasi kule mbinguni wakimwamini Yesu. Kwa hiyo sio tu kusema kwamba mimi mwanamume siwezi kwenda chini kwenye mikono ya mwanamume mwingine. Na mwanamume huyu ambaye wanaogopa kuja mikononi mwake ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndiyo Bwana mabwana na mfalme wa wafalme. Yeye ndiye ambaye anaweza kafanya hata wanaume wakapunguza matendo yale ambayo yanatuletea sura mbaya katika mkoa wetu. Ingawa kama mwenzangu askofu wa Rorya alivyosema, wanaume wamepunguza sasa mambo ya kushindana tu na wanawake. Wanashindana kiuchumi, wanafungua biashara, wanajenga nyumba, wanasomesha watoto, lakini haitoshi mtu tu kuishi akajipeleka tu kwamba ni mali zake na ng'ombe zake na mji wake, pengine familia kubwa ndiye anataka kujisifia. Tunawapa wito wanaume kokote waliko, sio tu ndani ya mkoa wetu wa Mara, lakini katika nchi nzima. Ni vizuri kuwa mwanamume wa Yesu, ni vizuri kuwa mwanamume ambaye nguvu zako zile na mapato yako, ujuzi wako, vipaji vyako vikatumia katika kujenga ufalme wa Mungu.
Askofu Mwita anasisitiza suala la kuwekeza kwenye elimu hususani kwa wasichana.
Ni kweli sisi wote watatu, mimi hapa Askofu Mwita Akili wa Tarime, Askofu Moses Yamo Masala wa Rorya na mwenzetu aliyetutangulia katika maendeleo haya ya elimu, Baba Askofu Dr. George Meshack Okoth, wote swala la elimu, hasa elimu ya wasichana, hiyo katika mioyo yetu. Nadhani wote tunahangaika katika kuhakikisha kwamba shule zimekuwepo. Wenzetu wa Dayosisi ya Mara wana tayari shule nyingi sana za sekondari, moja ipo pale Bunda ya wasichana tunajua. Sisi Tarime tunakazana sasa, tuna ujenzi, hatua zimesogea kwa ajili ya shule ya sekondari ya wasichana, lakini pia tunaanzisha shule ya awali pale Tarime na chekechea. Kwa hiyo tunajua vizuri sana kwamba bila elimu uelewa wa watu hauwezi kukua. Tunamhitaji Mungu kwa ajili ya kutusaidia katika mambo yetu ya kiroho, lakini tunahitaji elimu pia, hii elimu dunia, ili kutusaidia kuwa na upeo wa kutosha na pia kutoa mchango katika jamii. Kwa hiyo wote mahali watu waliko katika mkoa wetu, tunaomba wawekeze fedha zao, wawekeze nguvu zao, watuunge mkono sisi kanisa. Na serikali ikijua kwamba makanisa na taasisi za dini zinaanzisha shule hizi sio kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya kujinufaisha, kutoa mchango kwa ajili ya taifa letu na kuunga mkono juhudi za serikali. Kwa hiyo wawe nao watupe ushirikiano mzuri. Wakati mwingine kuna dhana ya kwamba taasisi za dini zinapoanzisha shule labda hospitali, ni kama tunataka kushindana na serikali. Sio hivyo. Takwimu zinaonyesha tena za kimataifa kwamba taasisi za kidini hapa barani Afrika zinamiliki 40% ya huduma za jamii, huduma za afya na za elimu pia. Kwa hiyo tunatoa wito pia hata kwa serikali pamoja na watu binafsi pia waungane na sisi kuwekeza katika elimu, kwa sababu kwa mfano kwa wasichana hii inawainua, wakisoma wakaenda mbele, wanakuja kubadilisha familia, wanabadilisha jamii. Na wanasema ukisomesha mwanamke umesomesha jamii nzima. Kwa hiyo tunaamini kwamba hizi juhudi zetu sio kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa sababu hata tunapozungumzia shule tukaanzisha, hawasomi Waanglikana tena, wanakuwa wachache tu, watasoma watoto wa watu wowote wale wa madhehebu na dini mbalimbali.
Mtu anaposikiliza One Mara anaweza kaitafsiri vipi?
One Mara ni umoja wa madayosisi matatu ya Kanisa Anglikana Tanzania katika mkoa wa Mara. Ni umoja wetu sisi maaskofu watatu, ni umoja wa waumini na wachungaji wetu ili kujenga ufalme wa Mungu, lakini pia kuwa nuru na taa katika mkoa wetu.
Vile vile Askofu Dr. George Meshack Okoth, Dayosisi ya Mara, anasisitiza umoja ambao umeanzishwa na maaskofu watatu.
Jina ni Askofu Dr. George Meshack Okoth, ni askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Mara, makao makuu ni pale Musoma. Lengo ni kwamba umoja ambao tumeanzisha maaskofu hawa watatu isiishie tu kwa maaskofu, lakini ifike hadi kwa wachungaji, kwa sababu tunajua kwamba umoja ndio nguvu na utengano ni udhaifu. Umoja wetu ukipeleka kwa wachungaji, basi itashuka mpaka kwa waumini kule.
Na umoja wetu ni mmoja wa kuhubiri Injili. Umoja wetu kumkamilisha mwanadamu katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii, kiroho na kimwili, kwa ujumla mwanadamu aliyekamilika. Hatushughulikii tu roho ya mtu, lakini najua mtu akiokoka basi maisha yake yote yabadilika. Ndio maana tunakazania umoja ili tufikie malengo hayo ambayo Mungu ametuita tukatende.
Eddie Ozol kutoka nchini Australia ni moja kati ya wanaounga mkono taasisi za kidini hapa mkoani Mara katika nyanja ya elimu.
I'm a layman from the Anglican Church in Sydney, Australia. I used to work for Anglican Aid, which has had numerous partnerships in Tanzania with the Anglican Church of Tanzania, particularly in the Mara region, through the Diocese of Mara, and then when Mara split into Rorya and Tarime in 2010, we've had projects there. But I am no longer working there. I am retired. And last year, Bishop George's invitation, I came to the Mara Diocese to assist him with various activities, business processes and that sort of thing. Currently, I'm drafting the strategic plan for the Mara Diocese, and it's good to see that this Mothers Union Umaki event is remembering the history that Mara was one diocese. In fact, looking at the recent 2022 census material, Mara is one region, but there are three Anglican dioceses, and it's good to see that rather than competing or working in isolation, we in Australia call it working in silos. They are working together cooperatively to help grow the church in each of their dioceses and across Tanzania.
Amejitambulisha kwamba anaitwa Lay Canon Eddie Ozos, anatoka nchi ya Australia na amekuja Afrika kwa mwaliko wa askofu wa Dayosisi ya Mara, na akiwa huku anasaidia dayosisi zote tatu katika masuala ya ushirikiano wetu, na sasa hivi amestaafu, na muda wote tulivyofahamiana ni kupitia shirika moja la Anglican Aid, ni shirika la kule Waanglikana wa kule Sydney, Australia, umeungana kusaidia makanisa katika masuala ya miradi mbalimbali. Kwa mfano, Mara amejenga shule moja nzuri sana kwa ajili ya wasichana inaitwa Bunda Girls Secondary School, na pia ameanzisha shule nyingine nzuri sana ambayo inaitwa Shalom Pre-Primary School ambayo ni boarding. Shule nzuri sana katika mkoa wetu wa Mara, hakuna shule ya msingi kama hiyo. Na pia hata dayosisi ya Tarime wameweka mikono yao kwa ajili ya shule ya wasichana ambao Mungu akipenda itaanza kufanya kazi hivi karibuni. Lengo ni kujenga watoto wetu wajue elimu. Elimu wakishapata itaweza kusaidia kubadilisha mtazamo wa watu wetu. Hata Rorya hapa ambapo tupo pia wameweka mikono yao sana katika kusimamia na kusaidia elimu ya theolojia na kusaidia pia shule za chekechea.
Mpenzi msikilizaji wa Radio Free Africa, kupitia kipindi cha Mwanga Bora, kwa leo sina la ziada, tukutane wiki ijayo. Endelea kusikiliza Radio Free Africa. Mwandaaji na mtayarishaji wa kipindi hiki naitwa Francis Cleophas kwa kushirikiana na Dennis Mwasalanga kutoka jijini Dar es Salaam. Kwaheri.
Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema. Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema. Niseme nini oh? Niseme nini eh? Sina la kusema.
Sema naandikwa magazetini, Remi ni mnyonge. Wengi hutishika na sura yangu mbaya, lakini roho yangu ni nyeupe. Nitahakikisha siwezi kufanya maovu hapa ulimwenguni, ili siku ya mwisho nionane na Muumba.
Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema. Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema.
What can I say? What can I say? What can I say? Nothing to say. Nothing to say. People fear my face, but my soul is clean, promising me no mistakes. But one day I go to see God after, and I can't say, give me hand, baby.
Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema. Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema. Dunia ndivyo ilivyo, dunia. Wengine wanalalamika hivi sasa, lakini wamesahau madhambi yao. Walipewa madaraka wakashindwa kuwajibika. Tembo wanateketea,
Jamani.
uchumi wa taifa unatoweka. Wengine wanalialia hivi sasa, wamenyang'anywa madaraka, wako hoi,
Na bado
lakini wamesahau madhambi yao. Walipewa madaraka wakashindwa kuwajibika.
Sasa tizama wewe.
Barabara mashimo matupu,
Hospitalini?
wagonjwa wanalala chini,
Hey.
mbunge anauza pembe,
Na huko Mtwara.
padre anauza sabuni za misaada, shehe anauza bangi,
Jamani, Chimbo la udongo pia.
polisi anauza gongo,
Du, vurugu machi.
daktari kabaka mgonjwa,
Na mwalimu je?
mwalimu anauza maandazi.
Tutasoma kweli?
Saa 2 asubuhi foleni kwenye supu, ofisi iko na nani bwana?
Pesa zetu hizo.
Yeye yeye yeye. Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema. Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema. That's how it is, no wonder. I said that's how it is, no wonder. Everybody knows. That's how it is, no wonder. Everybody knows. Prisoners and rulers among us, managers and laborers, all are thieves, stealing others' rights, eating others' rights, eating each other like fish in the sea. Whoa, whoa, whoa. Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema. Niseme nini? Niseme nini? Sina la kusema.
This is Radio, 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 Radio. Free Africa.